Bana, haya hapa ni makubwa. Miongoni mwa watoto ambao wamelelewa vizuri na Diamond Platnumz CEO Blaza, ambaye amekuwa anatufurahisha kwenye mambo mengi sana kwenye maisha yake, ukiachana na music, yani mambo za kimahusiano. Huyu hapa anaitwa Lava Lava. Hii ni story ambayo huenda hukutegemea kama utaisikia, kwa sababu Lava Lava bwana amekuwa mtu wa kimya sana. By the way, pia Blaza, sisi tunasubiri project, ni muda mrefu umeenda, yani hatusikii ngoma wala nini, yani kimya sana. And kwa mimi ambaye ninachokifahamu mpaka sasa hivi, ninazo taarifa kwamba Lava Lava amekuwa akiendelea kuachia ngoma zake mdogo mdogo chini chini, unajua zile, lakini pia amekuwa akiendelea kushuti. I think anaweza kaja na EP ama album, kati ya vitu viwili hivi. Hizi ni taarifa ambazo mimi nakugea ziko chini chini huku. Unajua Lava Lava na mziki wake bwana, hata iweje, lakini naamini atakapoamua kurudi na jambo lake tutaenjoy tu. Niliona pia kuna ngoma ambayo yuko na Rayvanny, nafikiri walikuwa wanashauriana kwamba waachie ile goma au vipi, baada ya kuachia ngoma ya Rayvanny inaitwa I Miss You akiwa na Zuchu. So niliona pia pale na Lava Lava wanashauriana kwenye comment kwamba brother, tulipue au tuendelee kutulia. Leo tena nimemuona alikuwa pande kama za South Africa, aliposti asubuhi. Bahati mbaya pia kuna video clip sasa ambayo haihusiani na kazi za Lava Lava, hii inahusiana na maisha yake binafsi. Ndio kitu ambacho kimewashangaza watu wengi kwamba hivi inawezekana vipi? Just imagine. Na wewe pia unaweza ukazungumza na mimi. Kuna story ambayo inamhusu Lava Lava na dada yetu Shamsa Ford kumlazi. Unajua ulimi pia una mambo mengi, hizi hapa mambo hizi. Dada yangu Shamsa bwana, mimi namheshimu sana. Unajua ni sister ambaye nafikiri Lava Lava ameanza kumuona huko tangu akiwa huko mashuleni huko bwana, kabla hajatoboa kabisa. Shamsa bwana alikuwaga yupo kwenye ma TV, ni kama Harmonize ambavyo aliimba kwamba alianza kumuona Kajala enzi za mabanda ya sinema. Nafikiri hapo kitu limkuta pia Lava Lava. Asa ni story ambazo sasa hivi zina trend sana huko kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Love Bite Gang kwamba sasa hivi wanchi wanchi moja kwa moja anajihusisha na mahusiano na dada yetu anaitwa Shamsa Ford. Inawezekana hii hapa hata ikakushtua hivi wewe kuweza kweli. Asa ukizingatia pia mahusiano bwana, unaambiwa love is just a, wanasemaga age is just a number au vipi bwana? Age is just a number kweli. Tuchunguzane kwenye hili kwa sababu kama ingekuwa so hivyo hata Kajala kuwa na Harmonize ingekuwa ngumu. Hasa Lava Lava nani bwana we? Lava Lava bwana, taarifa ambazo tuko nazo mpaka sasa hivi, kuna hoteli moja sitoitaja jina hapa Dar es Salaam ya kifahari tu, ameonekana yeye akiwa na dada yetu Shamsa Ford. And nafikiri hii ni moja kati ya sababu ambayo imekuwa inapelekea Lava Lava kutokuwa midomoni kwa watu juu ya mambo za kimahusiano, kwa sababu labda dada yetu Shamsa pia amekuwa hataki kuonekana hivyo kwamba ana jambo lake na Lava Lava. Inawezekana unajiuliza pia walikutana wapi hawa, kwa mishe zao pia kama haziendani hivi, kuna kitu hapa. Sasa unajiuliza walikutana wapi mpaka wakaanza kudeti hawa watu wawili hawa. Lava Lava na Shamsa Ford. Nafikiri mmoja kati ya watu ambao hukuwahi kutegemea kama Lava Lava anaweza kabeng nao au kudate nao ni huyu hapa dada yetu anaitwa Shamsa Ford, Mrs Lobby One Fashion. Hatari sana hiyo hapo bwana. Hii ni taarifa ambayo mimi naendelea kuifuatilia pia kwa makini, lakini awali kabisa kama unajiuliza ni mwanamke gani ambaye huenda sasa hivi anahusishwa kwenye mahusiano na Lava Lava, anaitwa Shamsa Ford. Huyu hapa sister yetu bwana. Sasa hivi tunaambiwa ndo sister ambaye anamfariji Lava Lava. Yuko na watoto wake kadhaa. Sijafuatilia namba ya watoto wa Shamsa. Sijui ana wangapi huyu sister. Kama una kumbukumbu vizuri unaweza ukanikumbusha hapo down. Yuko na watoto wangapi Shamsa Ford? Lava Lava bado bro, hatujasikia hata kusingiziwa bwana. Tumesikia kina Ibra huko anasingiziwa, kina Chibwa na watoto mpaka Mwanza huko. Mbosso ndo huyu ana namba za kutosha. Rayvanny ndo yule yuko na Jaden. Nani tena, Queen Darleen ndo huyo yuko na mwanae Zuchu. Tunafahamu pia una mtoto Zuchu, au umeficha nini? Lakini Zuchu fresh pia. Lava Lava, Mr. Love Bite Gang, tunasubiri pia tuone cha kwako ni kipi hapa. Wanasema kama lipo basi kama halipo ujue linakuja. Hivi ni hivyo wanasemaga lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tu. Mimi naamini haya maneno yana jambo. Chanzo cha kuaminika kimevujisha taarifa hizi. Believe me, time inakuja utaona mengi tu kutoka kwa Lava Lava. Na kama kuhusiana na hizi mambo yana Shamsa Ford, basi kila kitu kitakuwa wazi, kitakuwa wazi. Unafikiri kuna ubaya gani kama Lava Lava na Shamsa atakuwa kwenye mahusiano? Dropisha maoni yako hapo down afu twende sawa. Inaitwa Hot Chamber. Mimi ni Desamba, kazini wako.